Ndugu wanahabari, kwanza kabisa nichukue fursa hii kuwakaribisha makao makuu ya Chama cha Mapinduzi hapa katika jengo la White House Dodoma. Lakini pili, niwashukuru na niwape pole kwa kusubiria kidogo, kwa sababu kikao cha kamati kuu kilikuwa kikiendelea na muda huu ndio kimemalizika. Kwa hiyo tukaona ni vyema kuja kuonana nanyi ili kutoa taarifa kwa jamii, lakini na kwa Watanzania kwa ujumla, kwa wanachama, wapenzi na wakereketwa wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu waandishi wa habari, leo tarehe 10 Septemba mwaka 2020, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi imefanya kikao chake cha kawaida chini ya mwenyekiti wake ndugu Samia Suluhu Hassan. Kamati Kuu pamoja na mambo mengine imempongeza kwa dhati kabisa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa kwanza ya kuisimamia serikali na kuhakikisha kwamba imesimama kwenye mstari wake katika kuwatetea, kuwasemea na kuwapigania Watanzania katika kuwaletea maendeleo endelevu. Mheshimiwa Rais Samia kwenye hili ameonyesha umahiri, ameonyesha uimara, lakini ameonyesha uthubutu wa kuhakikisha kwamba badala ya kurudi nyuma tunasonga mbele kwa kasi kubwa. Katika kudhihirisha hayo ni namna ambavyo serikali yake ya awamu ya sita ilivyosimamia masuala mazima ya jambo ambalo karibia miezi miwili lilikuwa likitembea miongoni mwa Watanzania, jambo hili la tozo ambazo kwa kiasi kikubwa wameweza kufanya vizuri sana. Ukiangalia kwenye makusanyo ya kufikia Septemba 1, 2021, karibia bilioni 63 zimekusanywa, na katika huo uimara wenyewe ni namna ambavyo alivyoonyesha kutotetereka pamoja na changamoto zote ambazo zilikuwa zinajitokeza, lakini Mheshimiwa Rais alisimama imara na hatimaye karibia vituo 220 vilipata fedha hizo, lakini karibia madarasa 500 zimeelekezwa fedha hizo. Hiyo yote ni sehemu ya kuchochea na kuimarisha maendeleo endelevu, na ndio maana kamati kuu ikaona kuna haja na umuhimu wa pekee kwenye kumpongeza na kumtia moyo na kumpa moyo Mheshimiwa Rais ili kuendelea kusimamia vyema serikali ambayo anaiongoza. Lakini kamati kuu imempongeza kwa dhati kabisa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Wote tumeshuhudia Watanzania karibuni ametoka kwenye ziara ya kutembelea visiwa viwili vya Unguja na Pemba. Mheshimiwa Dr. Mwinyi ameonyesha utayari wake, lakini Mheshimiwa Dr. Mwinyi ameonyesha namna gani ambavyo anasimamia kile ambacho tumekiahidi kwa Watanzania. Kwa ujumla, kamati kuu imeridhishwa na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2020 hasa kiuchumi na kijamii. Tumeendelea kuwatia moyo, chama kiko pamoja nao. Lakini jambo jingine ambalo limejiri kwenye kamati kuu, kama ambavyo mnafahamu kwamba hivi karibuni tutakuwa na chaguzi ndogo katika jimbo la Ushetu na jimbo la Konde kule Pemba, mkoa wa Kaskazini Pemba, wilaya ya Micheweni. Kamati kuu imefanya uteuzi wa wagombea ambao watakwenda kupeperusha bendera ya chama katika jimbo la Ushetu mkoa wa Shinyanga na jimbo la Konde wilaya ya Micheweni. Kwa upande wa jimbo la Ushetu, ndugu Emmanuel Peter Cherehani ameteuliwa na kamati kuu kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya ubunge katika jimbo la Ushetu, na kampeni rasmi za Chama cha Mapinduzi zitaanza tarehe 25 Septemba mwaka 2021, ambapo naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndiyo mlezi wa mkoa wa Shinyanga ndani ya chama chetu atakuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa kampeni hizo. Lakini kwa upande wa jimbo la Konde mkoa wa Kaskazini Pemba wilaya ya Micheweni, ndugu Mbaruk Amur Habib ameteuliwa kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi hii ya ubunge katika jimbo la Konde, ambako nako kampeni zitazinduliwa tarehe 24 mwezi wa 11 na nisamani tarehe 24 mwezi wa Septemba.
mwaka 2021, ambapo naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar ndugu Abdallah Juma Sadala anategemewa kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi huo. Kwa ujumla, Chama cha Mapinduzi tumejipanga vizuri sana kushiriki chaguzi hizo kwa amani, lakini kushiriki chaguzi hizo tukiwa tuna matumaini kwamba tutafanya vizuri sana, hasa tukiamini kwamba kuna kazi kubwa ambayo imefanywa na serikali zetu mbili, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano katika maeneo hayo. Lakini kwa upande wa jimbo la Ushetu tukiamini kwamba kuna kazi kubwa imefanywa na aliyekuwa mbunge wa jimbo la Ushetu ambaye kwa kiasi kikubwa tulisema siku ambayo tunamsindikiza, moja miongoni mwa wabunge ambao walifanya kazi kubwa ya kuwaletea maendeleo wananchi wa jimbo la Ushetu alikuwa ni Mheshimiwa Kwandikwa. Tutaendelea kumkumbuka kwa wema wake, lakini vile vile tutaendelea kuwaomba wananchi wa jimbo la Ushetu kujitokeza kwa wingi na kumuunga mkono ndugu Cherehani ili kumpa kura nyingi za ndio ili aweze kuvaa viatu vya marehemu Kwandikwa kwa lengo la kusukuma mbele gurudumu la maendeleo. Kwa upande wa Konde nako pia tunaamini kwamba chama chetu kimejipanga vizuri. Tunashiriki uchaguzi huu tukiamini kwamba tutakwenda kufanya vizuri na tutashinda ili kuendeleza trendi yetu ya kuchukua nafasi hizo kwa ajili ya kuwaletea wananchi maendeleo endelevu. Ndugu waandishi wa habari, kwa kifupi kabisa hayo ndiyo ambayo kwa mchana huu tumesema tuwajuze ili na nyinyi muweze kuyapeleka kwa jamii. Nawashukuru sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Maswali kama yapo, nawashukuru. Naam.
Asante, naitwa Deokaji Makoka, natoka DW idhaa ya Kiswahili. Nilikuwa na swali moja. Hivi karibuni kulikuwepo na sitofahamu ndani ya baadhi ya wabunge wa Chama cha Mapinduzi na hata kuweza kufikishwa katika vyombo husika kwa maana ya kamati ya maadili ya wabunge wa CCM na kuweza kuwahoji kutokana na tuhuma zilizokuwa zikiwakabili ikiwemo kusema uongo na kushusha hadhi ya bunge. Mara baada ya hapo, mwenyekiti alitoa taarifa na kwamba alieleza anaiwasilisha mahali ambapo panahusika, na pengine katika kikao hiki labda hili swala limeweza kujadiliwa.
Liko jingine ama tumalize kujibu? Nikushukuru. Kama ambavyo tumesema, Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kina misingi, lakini Chama cha Mapinduzi uendeshwaji wake ni katiba, kanuni na taratibu. Nataka nikuhakikishie kwamba CCM bado iko imara, hasa katika kulinda, lakini hasa katika kuhakikisha kwamba inaendeleza msingi wake wa kuwepo kwake. Ni kweli kamati ya wabunge imeshakabidhi taarifa hiyo kwa chama, lazima nikiri, na hatua zinazofuata ni utaratibu ambao uko ndani ya chama chetu. Hiyo ilikuwa ni hatua ya awali. Kuna hatua ya pili na hatua endelevu mpaka tunafikia kwenye kufanya maamuzi. Ndio maana nasema chama hiki ni chama ambacho kinaheshimu sana misingi ya kuanzishwa kwake ambayo ni katiba, kanuni na taratibu. Nikikurudisha kwenye kanuni za maadili na uongozi, mfano kwenye jambo ambalo umeniuliza, likitoka hapo, sisi ndani ya chama chetu kuna kamati ya usalama na maadili. Tukitoka hapo ndani ya chama chetu inategemea na hoja ambayo ipo na inatakiwa kwenda kwenye ngazi gani. Ikitoka kamati ya usalama na maadili, kuna kamati kuu, kuna yale ambayo yanakwenda mashauri yanayokwenda halmashauri kuu kwa ajili ya maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo nadhani kama liko jambo kama hilo ambalo linahusu swala zima la kufikishwa kwenye vikao vya maamuzi, muda ukifika tutawajuza, lakini nikiri kwamba chama tumepokea taarifa ya wabunge ama taarifa ya kamati ya maadili ya bunge, na sasa hatua iliyobakia hiyo nadhani sasa hivi bado mapema kusema nini ambayo inafuata, lakini sisi kama chama tumepokea na tunaendelea na utaratibu kwa mujibu wa katiba na kanuni zetu.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic Wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Karo yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Karo inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy, au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777 339.